Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنتخب من آل عدنان الذي شرفه وكرمه وعظمه وأرسله رحمة لجميع الأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, ama baada ya hayo, leo tupo katika hutuba ya nne na ya mwisho katika mwezi wa Jumada al-Akhir au Jumada al-Thani, mwezi 25 mfungo 9 mwaka 1446 Hijiria, sawa na tarehe 27 mwezi wa 12 2024 Miladia, ambayo pia hutuba hii kwa mwezi huu wa 12 ndiyo hutuba ya mwisho na pia ndiyo hutuba ya mwisho kwa mwaka huu 2024. Na hutuba hii, ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, itakuwa inazungumzia kwamba je, inafaa kufuata tarehe za miladia, yani kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, ambaye sasa hivi ndio anamuita Yesu, kwamba inafaa kufuata tarehe hizi za miladia, yani kuanzia Januari mpaka Disemba. Je, inafaa kuzifuata hizi tarehe ambazo tarehe hizi ndani yake kunakuwa na sikukuu mbalimbali zinawekwa kama vile Christmas, kuna kusherekea mwaka mpya. Je, inafaa kufanya hivyo? Tukichukulia mfano kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume kipindi anahama kutoka Maka kwenda Madina, aliwakuta watu wanafunga, akawauliza, mbona mnafunga? Wakamwambia, tunafunga kusherehekea kuokolewa kwa mtume wetu Nabii Musa na kuangamizwa kwa Firaun lanatullah. Mtume akawajibu akawaambia, sisi ndio wenye haki zaidi kuliko nyinyi katika Nabii Musa. Mtume akaamrisha watu wafunge suna ya Ashura. Kwa hiyo Mtume alikubaliana na hilo na akaweka suna ya Ashura. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kama Mtume angekuwepo hivi sasa akakuta watu wanasherehekea sikukuu ya Christmas, akawauliza mnasherehekea kwa nini? Wakamwambia tunasherehekea kuzaliwa kwa Nabii Isa au Yesu. Mtume angeafikiana na hilo. Lakini je, hiyo tarehe ni sawa kwamba tarehe wanaosherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, je, ni tarehe sawa kwamba Nabii Isa amezaliwa katika tarehe hiyo? Jibu ni kwamba sio kweli, kwa ushahidi kutoka katika Qur'ani na pia kutoka katika Biblia vile vile. Ushahidi upo, lakini kwa sababu sisi tunaiamini Qur'ani, hatuna shaka tutoe ushahidi katika Biblia ambao wanaofanya hivyo wanaiamini hiyo Biblia. Ukisoma katika Luka 1 mstari wa 26 hadi wa 31 unasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli anatumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Inasema kwamba mwezi wa sita malaika Huyu malaika Gabrieli sisi ndo tunamuita Jibril, anatumwa kwenda katika mji wa Galilaya kumfuata nani? Kumfuata mwanamwali Bikira ambaye huyo ni Bi Mariam ambao wanamuita Maria, mwezi wa sita. Kwa hiyo anakwenda kumbashiria kwamba wewe upate ujauzito bila ya kuingiliwa, kwa sababu Bi Mariam alikuwa hataki kuingiliwa na mwanaume yeyote, na aliposwa na Yusuf, jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Yusuf, basi yeye akakataa. Kwa hiyo sasa mwezi wa sita ndio malaika Gabrieli Jibril anakwenda kumbashiria kupata nini? Ujauzito. Je, kutoka mwezi wa sita hadi mwezi wa 12, miezi 9 ya kuzaliwa mtoto imetimia? Miezi 9 haikutimia. Je, Nabii Isa amezaliwa akiwa njiti kwamba miezi yake 9 haikutimia? Sio kweli. Miezi yake 9 Nabii Isa ilitimia, na ushahidi kutoka humu humu pia katika Biblia huko. Ukisoma katika Luka 2 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, ikawa katika huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu walikosa nafasi katika nyumba za wageni. Kwa hiyo ikawa siku zake za kuzaa zikafanyaje? Zikatimia. Na kawaida mtoto anazaliwa katika miezi mingapi? Miezi 9. Kwa hiyo kwa ushahidi tukitoa humu humu katika Biblia, kwa sababu Qur'ani imemwelezea vizuri Nabii Isa katika Surat Maryam. Sasa tukitoa humo humo tunaona kwamba sio kweli Nabii Isa hajazaliwa katika tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo hivi ni vitu tu vipo vimeanzishwa. Kwa ndugu zangu, je, kama hizi tarehe inasadikika zimeanzishwa baada ya kuzaliwa Nabii Isa, kama walioanzisha wamefuata hivi, basi sio sahihi, sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, lazima tutambue hilo, na kama kuzifuata hizi tarehe sio kwamba kuna ubaya, tuzifuate, kwa sababu ukisema usizifuate, kuna baadhi ya haki zako za msingi utazikosa ndugu yangu, kama vile katika kulipwa mishahara katika makampuni ya private na public. Vile vile watu wanalipwa kutumia miezi hii ya miladia. We kama huijui, basi utakosa mshahara wako. Shuleni watu wanatumia hizi tarehe, kwa hiyo tunatakiwa tuzijue, lakini kuzijua hizi tarehe sio kwamba tuache tarehe zetu za hijiria, yani tusizijue hizi tarehe. Lakini ni ajabu kubwa, watu wengi wanafuata tarehe za miladia, wanasahau tarehe za hijiria, tarehe ambazo ndani yake kuna ibada. Katika tarehe za hijiria unapata mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake kuna ibada ya funga, unapata ibada ya hija. Mwanamke akitaka kukaa eda anatakiwa afuate tarehe za hijiria, mojawapo ya ibada hiyo. Kwa hiyo kama tutakuwa hatuzijui, tutafanya vipi hizo ibada? Tutajuaje huu ni mwezi wa Ramadhani? Kwa kuangalia tu mwezi mwandamo haitoshi. Kila mwezi huaga mwezi mwandamo unatoka, tunaona mwezi. Je, tutajua hii ni Ramadhani au ni Shaabani? Tutajuaje? Lazima tuzijue tarehe zetu, ndugu zangu wa Kiislamu, tarehe ambazo ndani yake kuna ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, wanakuuliza wewe kutokana na miezi miandamo, waambie hizo ni tarehe za watu za ibada na hija, kwamba hiyo miezi miandamo ni tarehe za watu za ibada. Kwa lazima tuzijue ndugu zangu wa Kiislamu, ili tuweze kufanya ibada zetu vizuri, kwa sababu kama tukiziacha tutapata hasara kubwa. Lakini pia licha ya kusadikika kuwa hizi tarehe zimeanzishwa baada ya kuzaliwa Nabii Isa, lakini pia inasadikika imeanzishwa, tarehe hizi zimeanzishwa na wazungu, hizi za miladia, kwamba walichonga masanamu 12 wakayapa majina. Kuna Janus, kuna Februata hadi Disemba wakayapa. Janus ndio hii nini? Januari. Janus ni sanamu la kiume, lina siku 31, linaabudiwa siku 31. Februata ni sanamu la kike, linaabudiwa siku 29 au 28, halitimizi siku 31 kwa sababu siku 3 au 4 linakuwa lipo katika siku zake. Kwa hiyo sisi tunafuata hivyo, ndugu zangu, lazima tuzinduke, tujue tarehe zetu, kwa sababu hii dini tayari ishakamilishwa. Ndugu zangu, tuzijue tarehe zetu vizuri. Lakini cha ajabu, mwaka mpya unakaribia, watu wataanza kusherehekea, kufanya vurugu, kuchoma matairi, kupiga mawe kwenye bati, kwenda kustarehe baa huko, kufanya mambo ya ajabu, zinaa, kila kitu, kitu ambacho sio maadili katika dini yetu. Haturuhusiwi kufanya vurugu, tunatakiwa tutunze amani katika nchi, ndugu zangu. Lakini watu wataendesha mapikipiki barabarani, mtu atanyanyua tairi, mwisho wa siku anapata ajali, ana familia, anawacha watoto ni yatima, watoto wanateseka. Ndugu zangu, tufanye vitu kwa kuangalia, ndugu zangu, dini ishakamilishwa. Ukiangalia kitu, angalia internal. Don't focus on the external. Yaani usiangalie kitu nje nje tu, unaangalia kitu juu juu unafanya. Mwenyezi Mungu ashakamilisha dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hivi leo nimewakamilishieni dini yenu na nimewatimizieni neema zenu na nimeridhia Uislamu ndio dini. Tunahangaika nini ndugu zangu wa Kiislamu? Kwa hiyo lazima tubadilike ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa tutaupokeaje mwaka 2025 ndugu zangu? Tunatakiwa kutathmini, kufikiria ni wapi tumefaulu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na ni wapi tumefeli katika kufanya maasi, ili tubadilike, tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, ili tukirejeshwa kwake Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah. Mtume anasema alkayisu, mtu mwelevu, mtu mwenye kujitambua, mandana nafsahu, ni yule mwenye kutathmini nafsi yake, wa amila lima ba'da almauti, na akafanya lile litakaofaa baada ya kufa. Fala ajizu, na mtu mwenye kushindwa, mtu asiyejitambua, man atbaa nafsahu hawaha, ni mwenye kufuata nafsi yake matamanio yake, watamanna ala Allahi, na akawa anatamani kusalimika mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu huyo atakuwa ni mtu asiyejitambua, anafanya mambo maovu, lakini anataka kusalimika mbele ya Allah, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo baba zangu, kaka zangu, ndugu zangu, dada zangu, vijana wenzangu, tunatakiwa tusiupokee mwezi huu wa 2025 kwa vurugu, tuupokee kwa heshima na kufanya ibada. Tunatakiwa tumalize mwaka vizuri na tuanze mwaka vizuri, tusiumalize mwaka vibaya, ndugu zangu wa Kiislamu, na wala tusiuanze mwaka vibaya. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kujiepusha na maasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufuata maamrisho yake. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat.